Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mabadiliko katika usimamizi wa wizara, ambapo Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko ya usimamizi wa wizara mbalimbali kwa kuwahamisha baadhi ya makatibu katika kile kinachosemekana ni kuboresha utendakazi wa wizara. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu amesema hatua hiyo itaimarisha ushirikiano kati ya wafanyikazi wa serikali na kuboresha matokeo ya majukumu ya kila wizara. Baadhi ya wale ambao wameweza kuhamishwa ni katibu Nicholas Muraguri ambaye alikuwa katika Wizara ya Afya, sasa atakuwa katika Wizara ya Ardhi. Julius Korir alikuwa anafanya kazi katika Wizara ya Viwanda, sasa amehamishwa hadi katika Wizara ya Afya. Patrick N. Mwangi alikuwa kwenye Wizara ya Maji na Unyunyiziaji, sasa atakuwa anafanya kazi katika Wizara ya Viwanda. Zainab Hussein ambaye alikuwa katika Wizara ya Masuala ya Jinsia, sasa atakuwa ana majukumu yake yamehamishwa hadi katika Wizara ya Unyunyiziaji na Maji. Mwanamaka Mabruki alikuwa katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Serikali, sasa atakuwa anachukua nafasi ya Zainab Hussein katika Wizara ya Masuala ya Jinsia. Mwingine ni Mika Powon ambaye alikuwa katika Wizara ya Masuala ya Ndani katika kitengo ama idara ya urekebishaji wa tabia, sasa atakuwa anachukua nafasi ya Mwanamaka katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Serikali. Ambassador Richard Okai ambaye alikuwa katika Wizara ya Michezo sasa atakuwa anaingia kwenye Wizara ya Masuala ya Ndani katika idara ya urekebishaji wa tabia. Ambassador Peter Kaberia naye ambaye alikuwa katika Wizara ya Ulinzi sasa amehamishwa hadi katika Wizara ya Michezo. Saitoti Torome ambaye alikuwa katibu katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango sasa amehama katika Wizara ya Ulinzi. Mariam El Mawi ambaye alikuwa katika Wizara ya Ardhi ameingia katika Wizara ya Ujenzi. Dr. Paul Maringa amehama kutoka Wizara ya Ujenzi sasa atakuwa katika Wizara ya Uchukuzi, na Wilson Irungu Nyakera ambaye alikuwa katibu mkuu katika Wizara ya Uchukuzi sasa amehamishwa hadi katika Wizara ya Ugatuzi na Mipango. Naam, tukiachana na hayo ya mabadiliko katika wizara mbalimbali, tuelekee huko Nyeri ambapo idadi kubwa ya wafungwa wanaoingia jela ni vijana chini ya umri wa miaka 40. Ili kutoa uhamasisho dhidi ya kujihusisha na uhalifu, wafungwa wa gereza la King'ong'o huko Nyeri hushirikiana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi. Mahabusu wanatumia fursa hiyo kuwasimulia wanafunzi sababu zilizowafanya wao kuhukumiwa vifungo vya jela. KTN ilikutana na Peter Ndung'u aliyehukumiwa kifo akiwa tu na umri mdogo wa miaka 23 na Carol Nderi anaarifu.
Ilikuwa ni siku isiyo ya kawaida kwa baadhi ya wafungwa wa gereza la King'ong'o Nyeri, ambapo walipata fursa ya kujimwayamwaya na kutangamana na raia nje ya majengo ya gereza. Katika chuo hiki cha Dedan Kimathi, mahabusu na wanafunzi wakabadilishana mawazo na kuwa na burudani tosha. Madhumuni ya mradi huu, hata hivyo, ni kwa wanafunzi wa chuo kikuu kutahadharishwa dhidi ya kujihusisha na maovu. Chini ya mwavuli wa kundi la Crime Si Poa, wafungwa hawa huwasimulia wanafunzi masaibu yao na majuto walionayo baada ya kutenda uhalifu na kujipata pabaya baada ya kupokea vifungo vikali vya jela.
Ujana wangu wote umeishia jela. So huwa naangalia vijana kwanza, nikiona kijana ameletwa jela huwa nasikia uchungu sana. Manake saa hii hakuna kitu naweza jivunia ukilinganisha ile miaka niko naye na hiyo wakati nilishikwa, I was very young, so sikuwa nimejipanga. Saa hii mimi ni mzee.
Peter Ndung'u Mwangi amekuwa jela kwa zaidi ya miongo miwili. Alifungwa akiwa na umri wa miaka 23 tu na sasa akiwa na umri wa miaka 44 ana majuto si haba.
Hata watoto wengine wamezaliwa nikiwa gerezani, kama watoto wa my sister wanakuja kuniona, naona ni watu wazima. So nikiwalinganisha na sikuwacha nikiwa wakiwa wamezaliwa, huwa nasikia uchungu sana kwa roho yangu, na nakemea hiyo crime sana, maanake kama singefanya mambo kama hiyo, kama singefuatana na hiyo bad company, singekuwa katika ile hali niko.
Laiti angalijua angalihusika kwenye wizi wa mabavu, tukio lililomfanya kuhukumiwa kifo kwa kunyongwa. Japo afueni ilimjia baada ya kifungo chake kugeuzwa kutoka hukumu ya kifo na kuwa hukumu ya maisha.
Lengo lake kuu sasa ni kuwashinikiza vijana kujiepusha kabisa na uovu wasije wakajipata alipojipata yeye.
2003 wakati NARC ilichukua uongozi, Rais Kibaki ndiye alitupa msamaha tukafungwa life. Sasa tangu wakati huo mimi na serve life.
Askari wa jela wanaoendeleza mradi huu kwa pamoja na usimamizi wa shule ya Dedan Kimathi wanasema cha mno ni kwa wafungwa kuhisi kuwa wanachangia kwenye jamii. Mui huwa mwema, Chambilecho Wahenga.
Hawa ndugu mwanzo tunapowapokea ni watu ambao huwa kwa wakati mwingine wanao mshtuko wa mahala ambapo wamejipata, wanao mahangaiko mengi ya mawazo, lakini wanapozungumziwa na wataalamu wetu wa saikolojia, timu ya guidance and counseling, wanapata kuimarisha mawazo yao ama kukubali hali walioko ndani na kubadilisha nia zao, kubadilisha mawazo yao, kubadilisha tabia zao na mienendo, na wanakuwa watu wema. Lakini ile hali ya kuonyesha remorse iko, ile kuonyesha kujihukumu na kuhisi kwamba kwa kiwango fulani walijikosea ipo.
Why did we do this? We find that 70%, maybe 70% of the people who come into prison, they come into prison aged between 18 and 35 years, which is the youth bracket. And we felt maybe us as a department partnering with Kimathi University, whose population, I mean the students, they fall in the category of youth, we could maybe sensitize them so that they can abstain from crime, they can know the consequences of crime, and essentially that's about it.
I think what you've said, Carol, just like they are young and then they have a lot of energy and they would want to use that energy somewhere. And then you say they also want money and there is a lot of peer pressure in the university. We have some students that come from able backgrounds, others do not come from able backgrounds. So what happens, they don't have, so would want to access like their basic needs and all that. So for them to access that, sometimes they might find themselves in crimes to get maybe the money and what have you.
Hii ni mara ya pili kwa hafla ya aina hii kufanyika ambapo wafungwa wa gereza la King'ong'o wanashirikiana na wanafunzi wa Dedan Kimathi kwa madhumuni ya kuwahamasisha juu ya uadilifu maishani. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Tuzamie siasa sasa, ambapo waasi wa chama cha Wiper kutoka Ukambani wanaunga mkono kujiondoa kwa kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kutoka kwa muungano wa NASA. Waasi hao wanadai kwamba iwapo Kalonzo atasalia katika muungano huo kuna uwezekano mkubwa wa kusalitiwa. Wabunge Kisoi Munyao wa Mbooni, Itwiku Mbai wa Masinga na Regina Ndambuki wa Kilome wanasisitiza kwamba Kalonzo hapaswi kusalia katika muungano wa NASA iwapo wanahisi kwamba atasalitiwa. Wabunge hao walikuwa wakizungumza katika eneo bunge la Masinga walipokuwa wakitafutia chama cha Jubilee umaarufu. Kinara wa NASA Raila Odinga hapo jana alifutilia mbali madai kwamba Kalonzo alikuwa na nia ya kujiondoa kwenye muungano siku moja baada ya kiongozi wa walio wachache katika bunge la taifa Francis Nyenze kudai kwamba Kalonzo ataasi NASA iwapo hatachaguliwa kupeperusha bendera ya NASA.
Kama huko kumewaka moto, wacha watoke wakuje hapa tuungane na tuunge mkono serikali, tuendelee na kusaidia watu wetu. Kwa hivyo mimi nimekaa kidete katika serikali kwa sababu serikali inanipa maendeleo ya kuletea watu wangu.
Bado nataka kuthibitisha dalili ya mvua ni mawingu. Muigai Uhuru Kenyatta atachukua hii serikali mwezi wa 8. Hapo hatutoshei huko. Sisi jamii ya Wakamba tumeteswa, tumedhulumiwa, tumedharauliwa na wale wanaume ambao wako upande huo wanaitwa sijui NASA ama ni CORD. Na tunatangaza wazi wazi, sisi hatuko tayari kukaa kwa upinzani tena.
Niwaambie kitu moja, huyu mzee tulipigia kura akiwa kwa court, kila wakati akiandikania kitu na watu, wakati ukifika ana change. Aliandikania na Kalonzo hapo KICC, akasema miaka 5 nipite nisipite nitakuondokea kiti. Wakati hii miaka imekwisha, akaona sasa ataondokea Kalonzo, akaenda akaform kitu inaitwa NASA na akaweka Musalia, Akaweka Wetangula na wakuwa kwa hiyo maandishi. Yaani mwifikiria Wakamba sisi ni wajinga? Hamuoni hii hesabu? Anataka kumaliza mtoto wetu. Na mimi Wakamba nawauliza, kama yeye ataona hiyo MOU, hakuna Mkamba yote atampigia kura huyo Raila.
Kwingineko, wawaniaji wa viti mbalimbali katika chama cha ODM kaunti ya Busia wametishia kutoshiriki katika kura ya mchujo ya chama hicho inayotarajiwa wiki ijayo, wakilalamikia kuundwa kwa bodi ya uchaguzi ambayo wanadai haijajumuisha maeneo yote. Kwenye kikao na waandishi wa habari mjini Busia, viongozi hao wamesema bodi hiyo imeegemea upande wa gavana wa sasa Sospeter Ojaamong na kuwa baadhi ya wanachama wa bodi hiyo wamehusishwa kwenye sakata za ufisadi zinazoikumba kaunti hiyo.
Ni uchaguzi ambao sisi tunaona tayari matokeo ni kama ishakuwa determined. Na matokeo ishakuwa determined kwa sababu ile bodi yenye imeundwa ya kusimamia uchaguzi wa Busia, wale watu watatu wako kwa hiyo board ni watu wa candidate mmoja, Mheshimiwa Ojaamong, tukianza na Innocent Oluku ambaye tunaambiwa ndiye secretary wa hiyo board. Innocent Oluku ni former constituent manager wa Magoro and Ojaamong. Yeye pia currently anafanya biashara na Ojaamong na pia ndiye chair wa Water Service Board ya county ambaye amechaguliwa na Ojaamong. Kupitia kwake hawezi kuwa fair ku carry out nomination ya ODM. Wa pili ni Betty Maloba, former magistrate. Betty Maloba, mnakumbuka kwamba alifutwa kazi kwa integrity issues, mambo ya corruption. Watatu ni Joseph Vitalis Juma. Joseph Vitalis Juma yeye pia alifutwa kazi kama magistrate kwa kosa la corruption. Kwa hivyo tunasema kama ODM, chama ambacho kinapigania a zero tolerance to corruption, bodi kama hiyo haistahili kusimamia uchaguzi wa ODM. Na sisi kama aspirants tumepetition National Election Board, barua ndio tumepatia kopi, ambako tumesema sisi hatutaki kusaidiwa kwa njia yoyote ile. Yenye tunaomba ni kwamba tuwe na board ambayo iko free ku carry out free and fair nomination.
Hata kama watu wengi wamekimbia ODM, niliamua kubaki kwa sababu tulihakikishiwa ya kwamba uchaguzi utakuwa wa haki, wa ukweli na haki. Lakini vile ambavyo mmeshasikia hiyo kwamba tulikuwa tumeambiwa kana kwamba kama wewe ni official wa party huwezi kuwa katika County Election Board. Huyu Innocent Oluku ni secretary wa county. Ni secretary wa county na pia aliletwa na Ojaamong. Sasa huo ukweli na haki uko wapi?
Tuna warn National Election Board ya chama cha ODM. Kama hutakuwa na uchaguzi ambao uko free and fair, uchaguzi wa ODM hautafanyika Busia County. Hii ODM sio ya mtu. Hii ODM sisi wote tumechangia na tumekaa ndani. Sisi tumechangia hiyo ODM. Kwa hivyo wapatie wananchi wa Busia uhuru wa kuchagua. Na tunataka ile kitu ambayo inaitwa universal suffrage. Hatutaki uchaguzi watu wachache kwenda kukaa mahali na kuanza kutupatia viongozi. Hiyo ndio sababu sisi watu wa Busia tunalia tumepata viongozi ambao hawastahili. Maana watu walikaa kwa hoteli, wakakaa wakasema wewe chukua hii, wewe chukua hii, wewe chukua hii, na ndio uongozi mbaya ambao tumepata katika kaunti ya Busia. Kwa hivyo tunataka free and fair election. Hiyo ndio msimamo wetu.
Kwingineko, wenyeji wa mji wa Kisumu waliandamana mapema hii leo wakiwalaumu baadhi ya maafisa wa serikali kuhusiana na kile wanachokitaja kuwa njama ya kukiuza kituo kipya cha biashara cha Lake Basin Mall. Kituo hicho kilichojengwa na Lake Basin Authority hakijakabidhiwa rasmi kwa umma, njama ambayo wenyeji wanadai ni njia ya kuchelewesha shughuli zake kuanza na kwamba yapo malimbikizi ya madeni ambayo yanaonekana kulengwa kuinadi kwa mabwenyenye walio na tamaa ya kukinyakua kituo hicho. Maandamano hayo yaliongozwa na Eric Okello wa kundi la vijana Youth Reconciliation Forum.
The mall exists within Kisumu and There is no any other mall other than this mall across the globe. Yes. And in Western Kenya and in Kenya as a whole, we want our young people to be given opportunity to work at the mall. The employment is a menace. This is something that we want to do away with when this mall will be opened. So I want to take strong signals to Mr. Mwangi Kiunjuri. This is important, and you have to take note that the young people are looking for this mall to be open.
Turejelee taarifa inayofungamana na siasa za Ukambani. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amewapokea watu kutoka vyama vingine katika makao makuu ya Wiper hapa jijini Nairobi. Kalonzo ametumia fursa hiyo kufutilia mbali madai kwamba alipokea hongo ya shilingi bilioni 7 kutoka kwa serikali ya Jubilee kuasi muungano wa NASA.
Let me tell you, that matter will not be resolved by that committee. Nataka ujue kwamba swala hilo lenyewe halitatatuliwa na hawa wenzetu 12. Hilo ni jukumu la sisi wanne, kwa sababu wakishakamilisha mambo yao wataleta mafikra yao, ripoti yao kwetu sisi. Na nia yetu ilikuwa we'll go on a retreat and discuss that report. So jamani, kila mtu awe na subira. Subira huvuta heri. Tena fikiria wewe mvumilivu hula mbivu. We know that is an important matter for this country. Yes. There are those who have come fully in support of Francis Nyenze, all right? And they have actually said he has nothing to retract, because they can quote what some of our friends did. Joho actually said they will never take any other recommendation except that of my brother Raila being the flag bearer. Listen to what Kina Junet have been saying on live television. Yeah? And nobody has gone for their jugular. Tafadhali. Lazima tuwe na ability to respect what other people's opinions are, however much we may disagree with them. So if Honorable Nyenze expresses a strong opinion about his leader, give it to him. And I was concerned myself, and I've been very frank, I had to ask him, why, Francis, did you have to issue this statement? And that was his response.
Mtazamaji, napumzika kidogo, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia. Tukirejea tutakuwa tunazungumza katika sehemu ya mahojiano na waandishi Paul Kea, yeye ni mwandishi wa kitabu cha Kigogo ambacho mada yake ni kuhusiana na uongozi na vijana. Pia tuko naye Adipo Sidang ambaye ni mwandishi wa kitabu cha mashairi Parliament of Owls. Watakuwa wanatueleza kuhusiana na juhudi ambazo wameanzisha hii leo za kuharibu vitabu gushi katika eneo la Industrial Area hii leo. Watakuwa wanatueleza zaidi kuhusiana na mikakati mbalimbali ya kuboresha utendakazi wa waandishi humu nchini. Usiondoke.